Mungu ameachia. Haleluya. Mwanadamu wa kawaida hawezi. Maana yeye huyu utisho wa Roho Mtakatifu uliomtangulia na Roho anayenielekeza, mimi namjua na nani kaza huyu? Alitoka kanisani huyu? Anatokea wapi? Mimi namjua. Ina maana Roho wa Mungu tochi ile anaenda indicator anapiga pa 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 pa. Yule. Sasa hiyo ndio kuonyesha kwamba no, Mungu naye mtumikia sasa sio watu waliozoea. Huyu ndio Mungu wa Ibrahimu na Isaka, Mungu anayeongea. Haleluya. Haleluya.
Tumsogeze kwa karibu na nyinyi.
Magezi. Unajua sasa kisha flash, just wait.
Come out!
Hapo una play, unaponya.
Out! Come out! Out!
Rekodi ili mpaka mwisho.
Come out! Moto!
Rekodi mpaka mwisho hapa hivi. Rekodi mpaka mwisho.
Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kwenye miguu. Moto kwenye kichwa. Moto kwenye mkono. Moto kwenye tumbo la kizazi. Naachilia moto kila sehemu. Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Magezi.
Spirit of pain, come out. Msalabani. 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 Sasa shida iko wapi?
Magezi. Unaweza kukati rekodi ile kule ile.
Unamwamini Yesu kwamba alikufa kwa ajili yako? Naenda kuomba kwa kulingana na imani yako ulionayo na kwangu tunamwomba Yesu. Come out! Pain. Come out! Spirit of pain. Out! Come out! Pain in this rage. Witchcraft and misery. Come out! Yesu. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Kwenye nyonga. Kwenye miguu. Moto kila sehemu kwenye Yesu. Out! Thank you, Lord. Come out! Kwenye Yesu. Out! Pain and sickness. Come out! Moto kila sehemu. Kwenye mgongo. Kwenye miguu. Kwenye kifua. Come out! Kwenye Yesu.
Ndio mwache kwa mzee asiende kwa mzee asiende kwa.
Thank you, Lord. Thank you, Lord.
Magezi.
Simamisha na nini? Yes.
Unajisikia wapi? Hebu tembea, tembea tembea na kuachia mwili. Tembea ukiwa huru. Tembea kabisa kujisikia. Alafu tembea kama unataka tembea kwa usije kwa huru. Kwa huru, achia mikono yako, achia mwili tembea. Tembea mpaka ukubali. Yaani unajisikia uachie mwili wako, uachie mwili. Usikae kama
Magenzi huu unaweka pause eh? Unapokata unapo.
Piga Mungu makofi. Nenda kwa baby, nenda mpaka kwa baby kidogo. Mwambie kitu chako. Kaa, yaani ukae ukitafuta, yaani usikae kwa kupigisha, kama unajisikia kwamba unajua mtu anakuwa haina akili. Sasa ukikaa hivi kweli kuna chochote au kuna step ambayo imeongezeka. Ukaa hivi
Unaweka pause eh? Eh, nimeweka
Moto kila sehemu. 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 Kwenye mguu, kwenye kiuno, kwenye tumbo, kwenye migongo, kwenye kichwa, kwenye macho. Moto kila sehemu. Naachia moto. Moto kwenye mgongo. Moto kila sehemu. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila sehemu. Kwenye kizazi, kwenye figo. Alikuwa na matatizo gani? Anakuwa mgonjwa kwa amka. Akiamka anasahau. Na mwisho sasa.
Nye hawatamweza hawa. Nye mshikeni nye hawatamweza nye.
Wewe nani? Sema wewe nani?
Ikifika 9
Sema.
Sema wewe nani? Sema. Naleta moto kwenye shingo. Naleta moto kila sehemu. Moto kwenye miguu. Moto ulipokanyaga. Moto ulipokanyaga. Moto kwa jina la Yesu. Moto kila sehemu. Naachilia moto. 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 Moto kwenye tumbo. Moto kwenye tumbo. Moto kwenye macho. Roho ya kuanguka anguka hiyo. Naunguza roho ya kuanguka. Roho ya kifafa. Ukiona hivi, alikuwa amewekewa roho ya nyoka. Ndio maana unamuona. Moto kila sehemu. Spirit of snake, python, roho za kuzimu, roho ya chatu. Moto kila chatu na kuunguza. Naunguza chatu na katakata. Na katakata we chatu ya kuanguka. Roho ya chatu na katakata. Roho ya chui na katakata. Roho ya majini na mizimu na katakata. Uwe ni Maimuna, uwe ni Subiani, uwe ni Makata. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Moto kila sehemu. Haya, tamka wewe nani? Tamka. Tamka. Tamka wewe nani? Tamka, naleta moto. Naachia moto kwenye miguu. Moto kwenye kizazi. Moto kwenye kichwa. Moto kwenye kila sehemu. Tamka. Zima mdomo. Funga kinywa. Funga kinywa mbele ya Yesu. Tamka wewe nani? Tamka. Nani wewe? Sema. Tamka. Tamka Yesu. Wewe nani? Zima kinywa hivi, funga kinywa. Utamke na kukuuliza. Kila goti litapigwa mbele za Bwana. Tamka wewe nani? Wewe nani? Sema kwa jina la Yesu. Wewe nani?
Tumetumwa.
Na nani? Hebu.
Tumetumwa na tumetumwa.
Tulia mbele. Tulia mbele ya Yesu taratibu. Mwachie. Simama mwenyewe. Hakuna mtu akushika. Simama. Simama. Yesu alisema kila goti lafanya nini? Haya, piga magoti. Piga magoti. Haya, nijibu. Jibu. Hili ni kanisa la practical.
Tumetumwa kuja kuwa.
Mlimtumwa.
Tumetumwa kuja kuwa.
Subiri, subiri. Zima, sikiliza. Sikiliza. Mbele ya msalaba wa Yesu alisema yote yamekwisha. Kwa hiyo wewe pepo inabidi uongee taratibu. Wewe hapo ni mfungwa, umeshikwa na malaika na Roho Mtakatifu. Unaongea taratibu. Hataki mambo ya kelele hapa. Uendelee kuungua huku unajibu swali. Haya, mpe mic. Wewe ni nani?
Maimuna, Maimuna, Makata,
Wewe ni na nani mwingine? Na nani? Na mwingine. Mko ngapi?
tuko watano, watano.
Watano. Taja majina.
Kuna Maimuna, kuna Makata, kuna Sharifa.
Mnamsababisha nini mtoto? Mmemsababisha nini?
Matatizo mengi, tumemfunga kila kitu, asiweze kuelewa, asiweze kusoma, asiweze kufanya kitu chochote katika maisha yake yote.
Taja.
Tumefunga hadi familia yake, tumefunga hadi ndugu zake, hatutaki kitu chochote kiendelee katika maisha yao. Tumefunga, tumefunga, tumefunga.
Mmetumwa na nani? Mmetumwa na nani?
Tumetuma na mama mmoja ambaye ametutuma na sisi, akatuambia twende tukaharibu familia yao.
Na huyu binti alikuwa anaanguka. Yeye ndio alisababisha ni nani?
Alisababisha mama mmoja
Alikuwa anaanguka kwa muda gani mnamwangusha?
ameanguka kwa miaka mingi.
Mpige Mungu makofi. Subiri, subiri Maimuna nikuulize. Kwa nini mlipokuja hii kanisa mmeingia ingiaje huko? Na makanisa mengine mlikuwa alikuwa haendi kusali pengine?
Alikuwa anaenda,
Mlikuwa mnajificha wapi? Kwa nini mkuonekani?
tulikuwa tunakaa nje.
Mnakaa nje. Na hapa kwa nini sasa mmelipuka hapa? Mmekuaje? Shida ni nini?
Tumeingia tu tukakuta kuna hali tofauti huko ndani.
Wale malaika hapa naomba kwa wapigie magoti kanisa hili. Na waonea huruma kila nawaambia. Mubadilike. Maneno ndugu zangu. Mwache mazoea kwamba natumikia huko, hapa kuna Mungu aliye hai. Anapokuambia mtu hivyo ametokea wapi? Wapi? Igunga. Si kitu yani anakuhadithia kwamba sasa ameenda. Anakuambia hapa kuna hali tofauti. Piga Mungu makofi tena. Mmekaa wapi sasa? Nijibu haraka.
Tumekaa kwenye kifua, kwenye tumbo, kwenye mgongo, kwenye kiuno na kwenye miguu na kwenye kichwa na kwenye macho.
Kweli. Mlikuwa mnamwangushaje? Mlikuwa mnamwangushaje?
Tulikuwa tunaingia katika hali ya kumdhoofisha, anakosa nguvu hapo anaanguka.
Hali ya sasa hebu geuka, fungua macho kwa Yesu. Fungua macho. Geuka kule. Angalia mbele kule. Unaona nini huko? Unaona nini?
Naona watu
Geuka uangalie. Unaona nini?
watu
Wanafananaje? Wakoje?
Je?
Wamevaa nguo,
Zinafananaje?
mavazi.
Eh? Geuka niangalie. Haya, mimi nakusogelea sasa. Shika, nishike. Leta mikono. Leta mikono. Weka hapa. Uendelee kuungua kwa moto Mtakatifu. Uendelee kuungua. Uendelee kuungua. Uendelee kuungua. Piga Mungu makofi. Wewe servant of God, mtumishi wa Mungu, usipokuwa na moto, wewe unaweza kuwa na neno. Unaweza kuwa kazi ya Mungu haisomewi. Unajua kwa maana nawaambia, utafundisha neno kama historia ulizokuwa mtashangilia, mtarukaruka. Lakini kazi za Mungu mpaka uwe na moto na uwe na
Imefika ngapi?
kazi. Lakini vya kurukaruka hiyo sio utafanya.
Nane Unaweka pause kidogo ili likianza jingine tena unaendelea hapo hapo hivi ili kamoja kuja kufika 9 kanakuwa yuko mbali nyingine.
Watashangilia kazi ya ile pepo kusema Bwana na watumwa akafanya hivi.
Yeah.
Na ndio maana wewe utakuwa unahubiri hela sana, baba hela sio nini nini nini, mtaoni hiyo ni biashara nyingine. Bwana alipo, you can't see God. Haleluya. Simama tena Eva Maimuna, uko msalabani kwa Yesu. Moja. Na soma, yaruka, soma. Hakuna mtu akushika tena. Soma. Simama. Simama. Moja. Mbili, na kupeleka msalabani sasa. Simama. Mbili. Sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele, sogea mbele. Sogea mbele. Sogea mbele. Mnafahamu Yesu? Wewe mama unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Zima kinywa. Zima kinywa. Unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Eh? Tamka, unamjua Yesu? Unamjua Yesu? Na hapo nakuta akiwa kanisani, ni mwanakwaya wanaimba, lakini ukija kwa nyumba ya Roho Mtakatifu, Yesu sio yule unayemuimba. Yesu aliye hai. Mtu mwenye pepo hawezi kumtamka. Mtu mwenye pepo hawezi kutamka Yesu wa kweli. Lakini kuna makanisa yenu huko, Yesu aone anatenda maajabu. Palipo na Yesu wa kweli, you can't mention it. Unafahamu Yesu? Eh? Umjui? Umjui Yesu? Umjui? Umjui? Hebu geuka mbele. Geuka niangalie. Unaona nini mbele yako? Unaona nini? Tamka, unaona nini? Eh? Haya, nakuja sasa Yesu mwenyewe. Nakuja. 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 Nakuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nakuja kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Practical kidogo jamani. Practical kidogo. Yesu wetu alitobolewa. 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 Alitobolewa Yesu. Hebu nifurahi. Lazima mfurahi kwa sababu alipotobolewa sisi tutapata kutumia jina lake. Sawa? Sasa na mimi nanoa hii misumari iliyomtoboa Yesu ili watu wakazinga waende kujifunza hicho kitu. Yesu alitobolewa miguu na mikono, si ndio? Nami nachukua hii nageuza na kuwa misumari iliyomtoboa Yesu. Nami nakuletea wewe Maimuna kwa jina la Yesu Kristo. Practical. Makofi ya practical. Sio Rozari. Najua ndio Roma ni wenyewe hawa ndio mapadri walipoanza kwa mpapa pale pale.
Kata rekodi rekodi
Sasa hii rozari yake aliivaa, mimi naitakasa kwanza, maana najua wanapoifahamu na zinawa kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani.
kata rekodi. Nenda pale.
Si ndio? Naiosha kwanza ili iweke baraka na ipakia moto na Mtakatifu na damu iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, hebu jidhihirishe kwa mtumishi wako, watu wakujue kwamba uko hai. Hii rozari iwe ni damu na moto wa Mtakatifu. Ninapoielekeza ili ionyeshe kwamba iwe ni ulinzi kuanzia leo na ni moto wa kuchoma kila aina ya mapepo machafu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nami napeleka kwa Maimuna na kuunguza kwa moto Mtakatifu. Hii ni moto. Nachoma. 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 Nachoma ulipokaa popote pale. Nachoma. Nachoma kwa rozari ya Mtakatifu. Nachoma kwa nguo. Tena nakata shingo hii. Nakata shingo.
Nakata shingo. Nakata na kwenye miguu ulipokaa naweka moto. Naweka moto kwa rozari ya Naweka moto kwa jina la Yesu. Naunguza miguu hiyo. Naunguza miguu. Naunguza miguu katika jina la Yesu Kristo. Haya, simama tena. Utupe taarifa zingine. Mmebaki wangapi saa hizi? Niwafungie? Niwafungie? Kwa jina la Yesu Kristo. Geuka. Mlimuingiaje? Haya, niambie mlimuingiaje? Mlimuingiaje?
Akiwa amelala. Tukaja tukaingia.
Hebu fungua macho. Fungua macho. Unaona nini? Unaona nini hiki? Eh? Tamka, unaona nini? Roza. Hawezi kutamka roza kwa sababu ishakuwa moto. Piga Mungu makofi. Wanazuia. Kwa sababu kitu cha Roho Mtakatifu lazima kiwe moto. Kama umevaa hata hii ukiombea inakuwa moto. Haleluya. Majeni. Baba, nakushukuru. Nasema asante kwa matendo yako makuu na uweza wako. Ulichuruzika maji kwenye ubavu na damu kichwani na popote pale. Nami nageuza haya maji. Kwa kuwa Yesu Kristo katika waraka wa Yohana sura ya 5 kuanzia mstari wa 7 na 8 anasema maji, damu na Roho Mtakatifu ndio nakuwakilisha duniani. Nami naibadilisha haya maji yawe maji ya moto, yachome na kuharibu utawala shetani. Nami naenda kuunguza hizi roho zote kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto popote pale ulipokaa. Naachilia moto popote kwenye mikono. Naachilia moto kwenye kinywa. Moto popote pale. Moto kwenye miguu. Thank you Lord. Thank you Lord. In Jesus name. Haya, chama. Piga Mungu makofi. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Haya, Agripina asimama kwa jina la Yesu. Piga Mungu makofi. Neno njoo mwanangu, njoo njoo. Fungue. Haleluya.
Hiyo usirekodi, usitafishe pale.
Haleluya. Emmanuel.
Hata
Emmanuel. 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 Haleluya. Agripina, sio Agripina nani? Agripina? Njoo, njoo, njoo tuone. Pole sana mdogo wangu. Ehe. Hujambo. Si ulikuwa umekaa kule? Sasa huko umekujaje? Hujui. Mwambie Bwana Yesu asante. Mpigie Mungu makofi. Ulikuwa na matatizo gani katika familia? Sana sana.
Mimi nilikuwa naumwa miaka mingi kama miaka 7 hivi. Nilikuwa nashtukia naishiwa nguvu. Napata hali ya kizunguzungu, naanguka, naweza nikakata masaa 2, masaa 3.
Kwa mara ngapi labda kwa wiki?
Ilikuwa inaweza ikafululiza kwa mwezi hata mara 4, mara 5.
Amina. Na familia yenu hali ngumu ya maisha.
Hivyo hivyo.
Familia yenu hali ngumu kimaisha na magonjwa na nini kwenu.
Kwenye masuala ya magonjwa tupo, ila maisha yako katikati.
Lakini magonjwa yanasumbua. Basi kwa kufunguliwa wewe na kule nyumbani wanapokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Magonjwa yako yote Yesu anakutolea.
Amina.
Mshangilie Mungu. Haleluya.